Ambazo zimekuconnect katika eneo hilo. Hiyo siri ni pana mno, lakini nataka niseme tu kwa ufupi, lifahamu pia hilo. Mwambie jirani yako kuna majini ambao wanamfuatilia mtu.
Kuna majini ambao wanamfuatilia mtu.
Neno hili liko kwenye Biblia na sio tu kwa nyakati za New Testament, bali imekuwepo kutokea Old Testament na ikatokea njia nyepesi ya kumsaidia mwanadamu apate kutokana na shida hiyo. Kwa nilitaka tu niseme wachache haya, kisha nikakugawie bahasha hizi kwa ajili ya sadaka yako. Na hiyo sadaka utamwambia Bwana kwa kusudi hilo hilo kwamba inapoenda kuiachilia sadaka iwe na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kujitenganisha. Sababu ya pili ni kujiunganisha kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaandaa sadaka yako moja au mbili, inategemea na ufahamu pia. Maana Biblia inasema kwamba nani aliyesadiki habari tulizozileta? Inawezekana mtu mwingine asisadiki. Kwa nasema na mtu ambaye anaamini, na utaona Mungu anakutendea. Kwa sababu ya kwanza, unapoenda kutoa sadaka yako katika bahasha hii, sababu ya kwanza iwe ni kujitenganisha. Ndio maana nikasema kwamba kama ningelipata kuanza kufundisha, lakini sasa hivi nimeitwa kwenye mkutano kwa ajili ya kuhubiri. Ndio maana nikasema ningepanua ukurasa zaidi ungefahamu. Kuna watu mko makanisani lakini bado mko kwenye mikono ya viumbe fulani, na Bwana atakapokuja ndo mtafahamu, maana wengi hawataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuhakikishia hili, na kwa sababu ahadi ya Bwana haijabadilika, anarudi, utalifahamu. Kwa sababu huwezi ukaenda mbinguni bado unamilikiwa na kiumbe fulani ambaye sio wa mbinguni, ni wa jehanamu. Kwa nataka niseme tu kwamba kuna siri kubwa sana ambayo imefichika katika jambo hilo, kwa sababu sio semina. Sasa nataka nione watu wakija kuchukua hapa. Sababu ya kwanza, unapoenda kutoa sadaka yako hii katika bahasha hii, sio tu sadaka ya kusindikiza Injili, ni sadaka ya kujitenganisha na wale viumbe wanaokufuatilia, wanaofuatilia biashara yako, wanaofuatilia ndoa yako, pengine wameshikilia kwa namna moja ama nyingine. Sasa unapoenda kuambatanisha hapa, haleluya,
Amen.
unasema hii ni sadaka kujitenganisha, lakini pia unaweza ukaandaa mbili katika hiyo hiyo moja. Moja wapo ni kwa ajili ya kujiunganisha na Mungu. Simama nikamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu jioni hii ni njema kwa macho yako na kwetu pia. Umetupa wakati mzuri na umetupa afya njema na tuko hapa kwa kusudi. Nimelisema hili na halitabatilika. Kuna watu ambao yako majini yanawafuatilia, lakini ukasema iko siri fulani katika sadaka. Ukasema wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Wengine walitoa sadaka kwa waganga wakajiunganisha. Wengine walipelekwa na baba zao, wengine walipelekwa na mama zao. Wengine walizaliwa kwa connection kupitia madawa ya kienyeji, wakaunganishwa kwa majini. Wengine wazazi wao walikosa uzazi, wakaenda kuyainamia mashetani. Baba, katika jina la Yesu, ziko shida zinazofuatilia bila kujua wapi zinatoka. Ziko roho zinafuatilia bila kujua wapi zinatoka. Sasa siri imefichuka kwa sababu unaithibitisha neno la watumishi wako. Asante Yesu, maana unatosha.
Kupitia jina la Yesu mtu aseme amen.
Amen.
Naomba uje sasa straight man hapa, nagawa kwa mkono wangu mwenyewe. Nagawa kwa mkono wangu mwenyewe. Sasa Biblia, kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa utumwani.
Yes.
Huo mkono kweli umepona. Wewe mama anashuhudia hapa, mkono ulikuwa unauma, ndio maana amesema apokelee huo mkono kabisa. Maana siku ya kwanza mkutano kuna kile Yesu alimtendea.
Yes. Hallelujah.
Makofi kwa huyu Yesu anatenda.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Amesema nipokelee kabisa huo mkono.
Hallelujah.
My Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Kwa mkono wa nabii Israeli alitolewa utumwani, alitolewa Misri.
Yes.
Unapoenda kutoa, nimekuambia kuna sababu mbili, sio kwa sababu ya sindikiza Injili.
Yes.
Sababu ziko mbili: kujitenganisha na hizo roho, lakini pia ni kujiunganisha na Mungu. Kwa unaweza ukaweka sadaka mbili katika bahasha moja na Mungu akupatie ufunuo.
Yes. Hallelujah.
Naomba tuje. Na pia unaweza ukachukulia mume wako, unaweza ukachukulia biashara yako, unaweza ukachukulia mwanao. Kuna watu wako wanasoma na hizi roho zinafuatilia mpaka mashuleni.
Yes.
Nimekuwa mwanafunzi, ninayoyazungumza nafahamu.
Yes.
Naomba tuje. Kuna watu hamlali usiku, mnakuwa kama mnanyongwa, mnafuatiliwa na majoka, ni wale wale viumbe. Sasa ni saa 3. Iko siri ya ajabu, usiweke bila kutamka neno nililokuambia. Kutii bora kuliko hiyo sadaka unayoiweka. Ukifanya kile ninachokuambia ndicho Mungu anachoenda kudhibitisha. Unapoweka unasema ni sadaka ya kujitenganisha. Ninapozungumza hivi kuna matokeo utakayoyaona. Kama kungalipo uje, zimesalia hizi zilizopo. Kuna watu walianza biashara lakini kwa nguvu za giza. Anafika mahali ameokoka, anawaza ataachaje wakati pesa aliyoipata ilikuwa ni kwa mkono wa Ibilisi. Na hapo pana siri kubwa hapo. Unaweza ukaona mtu anaendelea kuwepo hata kanisani, lakini kuna mahali anawaza atatokaje, kwa sababu kuna mambo fulani aliyafanya na kweli ameijua. Saa kutoka sasa inakuwa ni kazi. Siri iko hapa, siri iko hapa. Nataka niziweke hizi, nitazigawa wakati nikimaliza operation. Kuna watu ambao watakuja kuzichukua. Ulikuwa na biashara yako lakini ulikuwa hujaamini, uliunganisha sehemu, ulifanya matunguli fulani, na unawaza utatokaje hapo, utajitoaje huko. Sasa siri iko hapa. Baada ya maombezi utaniona, nitakupatia maelekezo nini ufanye. Kufungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza.
Yes.
Leo nazungumza mambo mazito sana ya ukombozi, kukombolewa, kutolewa katika utumwa uliodumu kwa miaka mingi. Naomba uniazime masikio yako nipate kusema nawe. Waliokuwepo jana waliona moto.
Yes.
Sasa tulipo hapa ni zaidi ya moto wa jana.
Mm.
Napenda tu utulivu wako na usikivu pia. Nitasoma maneno machache hapa. Najua kuna watu wanaandika. Nitaenda kusoma vitabu kama vitatu hivi, kisha naenda kuhubiri Injili.
Amen.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Elisomu, Elisomu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Yeroboamu, Yeroboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafat, Yehoshafat akamzaa Yoram, Yoram akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahaz, Ahaz akamzaa Ezekia, Ezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amon, Amoni akamzaa Yekoniya akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezeri, Eliezeri akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mmewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Yes.
Mariamu akamzaa Yesu aitwaye Kristo.
Amen.
Kitabu cha Isaya. Kwanza alifanya dhambi na wakalimani wako wameniasi. Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu, nami nitamfanya Yakobo kuwa laana na Israeli kuwa tukano. Marko ile sura ya 6. Ninaenda kuhubiri, nataka nikupatie detail kwa sababu nitaconnect bila kutulia, kwa sababu mambo haya ni ya msingi sana ambayo leo naenda kuyazungumzia. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa siku ya Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu amepata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotokea kwa mikono yake? Sema kwa mikono yake. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu wake wapo hapa hapa petu. Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikilize, pengine naweza nisiende kasi kama unavyotegemea, lakini mambo ninayotaka niseme na wewe ni ya msingi sana kwa ajili ya kufunguliwa kwako, kwa ajili ya kukombolewa kwako. Ukijua kweli kweli itakuweka huru. Ninaposema hivi, kuna watu wako huko hawajaokoka wanateseka, lakini pia kuna watu wako makanisani wanateseka. Ninaposema hivi, kuna watu wako kwa waganga wa kienyeji, pamoja na wingi wa waganga, lakini haijasaidia. Tawa, kuna wana kasfeta, kuna uhima. Mimi ndo nilikuwa chairman wa Wakristo wote shule yote, kwa sababu nimepewa zamana hiyo. Ilitokea shida hiyo shuleni, nikawa ninawaza nini hii, walimu hawakuwa na neno la kusema, maana mapepo hayatambui kwamba wewe ni nani. Sema ndio.
Ndio.
Na nilishuhudia walimu wakigaragazwa. Shuhudia mwalimu mmoja Mkuria fulani alipiga mlango mpaka ukabomoka, amejazwa pawa ya majini tukiwa hapo shuleni. Haleluya.
Amen.
Nimeona watu wengi wakiteseka nilipoanza huduma na hata sasa naendelea na huduma. Ndio maana kila siku saa 11 huwa unasikia ninapiga kelele, kwa sababu ninajua watu wanateseka.
Yes.
Wako wafanya kazi wa serikali wanapishana kwa waganga wa kienyeji, lakini wanajiuliza hizi shida zinasababishwa na nini? Watu wanashikana uchawi, watu wanauana bila kujua ya kwamba hizo shida zinazowapata zinatokana na nini. Fatana nami leo.
Hallelujah.
Kuna watu wanaitwa wachawi lakini sio wachawi. Fatana nami leo. Haleluya.
Amen.
Sema wapigwe.
Pigwe.
Inasema Biblia, Yesu kuzaliwa kwake mpaka kuja kwa Mariamu, tunaona connection, tunaona mnyororo, tunaona his generation, tunaona muunganiko wa watu waliotembea na Mungu. Nazungumzia mambo mazito kidogo, najua kuzimu inamulika hapa, najua majini yanatazama hapa, najua wachawi wanaangalia hapa, najua kuna watu wanaangalia kwenye vioo, lakini haitafanya chochote. Hiyo sikirini naipasua sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ninatuma double power hapo unapotazama kwenye maji, hapo unapotazama kwenye kioo, hicho kioo kipasuke.
Amen. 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 Amen.
Maana kuna watu wanaotakiwa leo wafunguliwe, wanaopaswa leo wakombolewe, na wanaotakiwa leo wajue vyanzo vya matatizo walionayo, itakuwa ni rahisi kuwekwa huru. Haleluya.
Amen.
Yesu alizaliwa, lakini uzao wake toka baba yake, toka baba yake, toka baba yake, ilikuwa ni connection ya watu ambao walikuwa hawajalaaniwa hata mmoja. Kwa nini kasoma Isaya 42? Ndio nataka niende kwenye hicho sababu muda sio mrefu nataka niwashe moto hapa, lakini lazima usikie kwanza. Hakuna mahali Yesu alifungua mtu bila kusema naye, isipokuwa Lazaro tu, lakini pia alisema na ndugu zake before.
Ndio.
Maana ukisikia na kuna kitu ambacho kimefichika kwenye kusikia, maana utagundua, utaelewa, na utakapoelewa kuna kaujinga katatoka. Waganga waliwezi tatizo lilonalo,
Yes.
maana mnyororo wake ni mrefu, cheni yake ni mali. Hata kama wangekulaza makaburini, hata kama ungeoga njia panda, hata kama ungeoga maji ambayo yamechinjwa kuku ikawekwa damu humo, haitasaidia.
Ndio.
Lakini jioni ya leo, fatana nami,
Yes. Amen. Hallelujah.
shida ulionayo haitokani na wewe. Tatizo lilonalo kuna mahali linatoka, tena kabla hujazaliwa, tena kabla hujaolewa, tena kabla hujaoa. Listen to me, wachawi, waganga ni wale wale, hawawezi kulitatua, maana lina mlolongo mrefu. Zunguka, utaniambia hata kama sio leo. Utaibiwa pesa, utanunua mafuta upako mpaka utajipaka hapa kwenye masikio, Utakunywa na shida itabaki pale pale, maana hujajua kweli.
Ndio.
Sina maana ya kwamba usiwakimbilie manabii wanaokuambia ukanunue maji ya upako, lakini bila kuijua kweli bado wewe ni mtumwa.
Ubarikiwe na wembamba wako. Ubarikiwe, wewe ni mnene. Ubarikiwe, wewe ni wakati.
Utanunua, lakini bado shida itarudia hapo.
Wale pale kinaelekana.
Kwa nimepokea watu kutoka Mwanza, alikuwa amekuja kwenye maombezi hapo katika mlima wa Mungu.
Nyuma ya hiyo spika kuna watu wamekaa. Eh.
Anasema alikuwa anafuata mafuta Dar es Salaam, kachupa kadogo anunua 150,000, analala guest, anakula, alafu anaambiwa kuonana nabii milioni 3.
Tisa. Kutafuta?
Nikasema this is business.
Basi. Zingine sijaachia bado.
Nikasema why?
Ila ukitaka kuziona zile ambazo hazijaachia wale pale nyuma.
Maana watu hawataki kuijua kweli, wanataka uhuru bila kujua kweli.
Hii nimepewa kazi.
Ila na unaimbaga vizuri hatari.
Au sio?
Lakini jioni ya leo kuna mtu anaenda kuachiliwa, kuna mtu anaenda kufunguliwa,
Hapa hayupo. Hapa hayupo.
Yes.
kuna mtu anaenda kuponywa,
Ninaimbaga vizuri hatari, hapa hayupo.
Yes.
kuna mtu anapokea muujiza, kuna ndoa inaenda kushangilia, kuna mtu anaenda kuzaa, kuna mtu anaenda kunyonyesha.
Amen. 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 Hallelujah. Yesu ni Bwana.
Haleluya!
Amen.
Tunapoangalia Mathayo sura ya kwanza, system ya shida hii iko kwa formula hiyo. Baba yako wa kwanza, sema baba wa kwanza.
Baba wa kwanza.
Kila aliyeko hapa kuna baba yako wa kwanza. Je, huyo baba yako alikuwa na Mungu? Sio huyo aliyekuzaa umeandikwa jina lake shuleni. Una baba mwingine. Mwambie jirani yako kuna baba yako wa kwanza.
Kuna baba yako wa kwanza.
Wamesema kweli wewe.
Kama unaitwa Jumanne Asmani Idi Hasani Idi Asadi, kunakuwa na connection, connection, connection. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unaenda kumpata yule original one. Huko ndiko kuna laana, huko ndiko kuna maagano,